Kwa niaba ya Millennium Group naomba sasa nimkaribishe kwa niaba ya vyama vya siasa ndugu Zitto Zuberi Kabwe kutoka ACT Wazalendo.
Mama Dorcas Membe na watoto wa marehemu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu viongozi na waombolezaji wengine, taomba radhi sana, nitatumia zaidi ya dakika 2. Naomba radhi sana. Tunasherehekea maisha ya mtu muhimu sana kwenye taifa letu. Lakini pili, sitaongea kwa niaba ya vyama vingine vya siasa sababu sijawauliza na kunipa ruhusa ya wao niongee kwa niaba yao. Nitaongea kwa niaba yangu binafsi kama mtu ambaye namfahamu Membe na pia kama kiongozi wa chama ambacho ndugu Membe alikuwa mwanachama. Na ni muhimu sana historia iweze kuwa vizuri, maana nimemsikia jaji akiongea hapa, hatuwezi kufuta historia. It was a fact kwamba ndugu Membe alikuwa mwanachama wa ACT Wazalendo, alikuwa mgombea urais katika uchaguzi uliopita, na ni muhimu sana kuweka hizi rekodi sawa sawa. Taongea kwa ufupi sana kuhusu ndugu Membe kama mwanademokrasia. Mzee wangu kama tulivyompenda kumuita BM, ulikuwa mstari wa mbele kutetea haki za Watanzania wote. Nakumbuka mwaka 2006 nikiwa ndio tu nimechaguliwa kuwa mbunge katika jimbo la Kigoma Kaskazini, na wewe ukiwa naibu waziri wa mambo ya ndani, mkoa wetu ulikumbana na operesheni ya idara ya uhamiaji, ambapo familia moja katika kijiji cha Kigalie katika jimbo la Kigoma Kaskazini, familia nzima ikachukuliwa kupelekwa Kongo, na kule serikali ya Kongo ikakataa kwamba wale sio wa Kongo bali ni Watanzania. Familia hii ilitendewa hayo kwa kuonewa, kwa sababu ilisapoti chama cha upinzani na ilinisapoti mimi kwenye uchaguzi. Nilikuletea malalamiko haya kwa njia ya simu nikiwa Kigoma kwamba familia hii imeonewa, na hukusita kuchukua hatua mara moja kama naibu waziri kufuatilia jambo hilo, na ulivyogundua kwamba ni kweli familia ile imeonewa, ukaagiza mara moja idara ya uhamiaji kuacha kutesa watu wale na hatimaye kuheshimiwa kama Watanzania. Hii inaonyesha namna gani ambavyo hukujali itikadi za vyama vya siasa, bali uliwatazama Watanzania kwa utanzania wao na sio kwa vyama vyao. Mzee wangu, tunakuaga leo, lakini ulikuwa ni mtu mwenye msimamo sana. Hukuogopa kusema lile uliloamini. Ulikuwa na pride ya kutokubali kutii mambo kwa sababu tu mkubwa kataka, na hukujali madhara ya kusimamia hayo. Wakati mgumu sana wa maisha yako kisiasa ulikuwa ndio wakati mgumu sana wa kisiasa hapa nchini. Ulisimama na watetezi wa demokrasia na watetezi wa haki za binadamu bila kupepesa macho. Ulikuwa nasi kila tulipopata maswaiba, kiasi cha kuingiza wewe mwenyewe kwenye maswaibu, na ulivyokabiliana nayo unajua mwenyewe namna ambavyo ulikabiliana na maswaiba hayo. Mpaka umauti unakufika, hukuacha kulionyesha taifa na dunia namna tunapaswa kuhusiana hata kama tunapingana kimawazo na mirengo ya kisiasa. Ulipambana kulinda heshima yako dhidi ya watu waoga, cowards, ambao badala ya kukabili kwa hoja waliamua kutuma mtu kukuchafua wewe pamoja na wote tuliokuwa na mawazo mbadala kwa lengo la kutunyamazisha. Kesi yako kupinga kuchafuliwa ulitusemea na sisi wenzako wote.
Ulitupigania sisi wote dhidi ya tabia ya hovyo kabisa iliyojitokeza katika nchi yetu. Tabia ya watu wenye mamlaka kutuma wahuni kutukana viongozi wenzao. Tabia ya vyombo vya dola, vingine vyombo vya usalama kuendekeza upuuzi na hata kuwezesha tabia hiyo chafu kabisa. Ni aibu kuwa mitambo ya baadhi ya vyombo vyetu ilitumika kuchapisha mambo ya namna ile. Wapo hapa watu ambao walifadhili na kushabikia upuuzi uliopigana kuupinga mpaka mahakamani na ukashinda. Naamini kifo chako hiki na mazishi yako haya yatazika tabia zile ambazo hukukubali kamwe ziwe ni sehemu ya utamaduni wetu wa kisiasa. Nataraji hata kwa mioyoni mwao watu wale watajuta na kukuomba radhi ukiwa kwenye umauti. Mzee wangu BM, jambo moja kubwa umetufunza ni kuishi nasaha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba uonapo jambo baya lizuie kwa mikono yako ama ulikemee kwa mdomo wako, na kama huwezi basi angalau unune. Wewe sio tu ulizuia na kukemea upuuzi ule, bali ulihakikisha unatoa mfano kwa mpuuzi aliyebebeshwa upuuzi ule, ili kuwa funzo kwa wapuuzi wengine wote. Ulikuwa mwanademokrasia. Mimi na wewe ni wapenzi wa kusoma vitabu, kuongeza maarifa. Mara zote ulipenda kunialika kwenye maktaba yako nzuri sana pale kijijini Rondo, mahali ambapo pamoja na kuongeza maarifa ndipo pia ulipoeleza nia yako ya kujiunga na chama chetu. Nilipenda utaratibu uliotumia kujiunga nasi, ukituandikia barua ya kueleza kwa kina kwa nini umeamua kuungana nasi. Ulikaa nasi katika ACT Wazalendo kwa muda mfupi sana wa maisha yako ya kisiasa, lakini muda huo mfupi ulikuwa na mafunzo makubwa sana kwetu. Ucheshi wako uliamsha ari zetu za kazi. Kila jambo lililokuwa linatokea ulikuwa ukosi mfano wa kutupatia kulinganisha mazingira ya sasa na mazingira ambayo ama ulivyokuwepo serikalini au katika shughuli zako za Wizara ya Mambo ya Nje. Namna ulivyoamua kujiunga nasi ilikuwa ni mchakato wa mafunzo makubwa, na pia hata namna ulivyoamua kutoka kurudi kwenye chama chako, Chama cha Mapinduzi, na hatimaye kurejea kwenye familia yako ya wana CCM wenzako ilikuwa ni mafunzo pia. Waandishi wa habari walipokuandama kutaka useme sababu za kuondoka chama chetu na kurejea chama chako cha muda wote, uliwaambia kuwa umetuandikia barua yenye kila kitu. Ni kweli ulituandikia barua yenye mausio mema ya namna ya kujenga chama cha siasa, na huo ni utaratibu ambao ni wanasiasa wachache sana wameweza kufanya. Umetimiza wajibu. Upumzike pema Membe. Tuko hapa tunakuaga wewe, mwanademokrasia na mwanasiasa mahiri katika taifa letu, ambaye umekuwa sehemu ya mijadala ya kitaifa katika nchi yetu. Umetumikia nchi yako kwa uwezo wako wote katika nafasi zote ulizopewa bila ubaguzi wa kisiasa. Umekuwa mtetezi wa haki na demokrasia ya vyama vingi, haki za binadamu na mzalendo wa kweli wa nchi yako. Tangulia BM. Umeacha simanzi kubwa kwa Watanzania na Waafrika. Umeacha simanzi kwa jumuiya ya kimataifa ambayo ilitumikia kwa weledi wa hali ya juu. Zaidi, umeacha simanzi kubwa kwa mama yangu Dorcas na wadogo zangu Ceci, Richard na Dennis. Umeacha simanzi kwa wanalindi wenzako ambao walikupenda sana. Wajibu wetu ni kusherehekea maisha yako. Maisha yako yanaeleza urathi wako kwa uwazi kabisa. Tutaenzi kazi zako na misimamo yako ya kutetea watu bila kujali itikadi zao na bila ubaguzi. Ni wajibu wetu vijana na marafiki zako kuhakikisha kuwa mwanademokrasia Membe hausahauliki na kamwe hautasahaulika.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Upumzike kwa amani mzee wangu Bernard Camillus Membe. Asante sana.
Asante ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Sasa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo kwa niaba ya kutoa salamu kwa niaba ya CCM.